Bila shaka uko vyema, karibu na kualika hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Timu ya Yanga imejipanga kwenda kupindua matokeo kunako mchezo wa mkondo wa pili hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kupoteza kunako mchezo wa kwanza ambao ulichezwa hapa Dar es Salaam dhidi ya Rivers United ya Nigeria. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli anasema kikosi chao kipo katika maandalizi mazuri kuelekea mchezo huo wa marudiano.
Tunafahamu kwamba tuna mchezo mgumu sana siku ya Jumapili dhidi ya Rivers United. Ugumu wa mchezo huu unakuja kutokana na hali ya matokeo ambayo tuliyapata katika mchezo wa kwanza hapa jijini Dar es Salaam. Lakini niwahakikishie kwamba concentration ya mwalimu Mohamed Nabi na benchi la ufundi ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba wanarekebisha makosa ambayo yalijitokeza katika mchezo uliopita. Kama ambavyo mnafahamu, backline kidogo ilifanya makosa, lakini pia kiungo kilikuwa na makosa na ushambuliaji ulikuwa na makosa. Kwa hiyo maeneo yote ya timu yalikuwa na makosa ambayo sasa walimu wamefanya kazi kubwa kuyarekebisha ili kuhakikisha kwamba mchezo wa Jumapili tunakwenda kufanya vizuri na hatimaye tunavuka raundi hii kwenda mbele zaidi.
Bumbuli na watu wa hofu mashabiki lakini pia wapenzi na wanachama ambao wenyewe wanahitaji kusafiri na timu kwa ajili ya kuelekea huko Nigeria kwenda kuipa angalau nguvu kuhakikisha kwamba mafanikio haya ambayo wanakusudia angalau yanafikiwa.
Msimamo wa CAF ni kwamba mechi zote zitachezwa bila mashabiki. Hata kule Nigeria tutakwenda kucheza bila mashabiki. Kilichowachanganya watu ni sisi baada ya kutoa ile nafasi kwa watu wengine kuungana kwenye msafara wa klabu ya Yanga kwenda nao Nigeria. Hawa watakuwa sehemu ya msafara wa klabu ya Yanga. Msafara unaruhusiwa watu hadi 150 na hawa wanaruhusiwa kuingia uwanjani. Kwa maana technical staff, wafanyakazi na watu wengine wote, watu wa ubalozi, sijui nani, hawa wanaruhusiwa kuingia uwanjani. Kama ambavyo wao Rivers United walikuja watu almost 80 hapa na kujumlisha na mastafu wao wa ubalozi na watu wengine waliingia kama watu 100. Kwa hiyo unaweza kuona hali inavyokuwa. Kwa hiyo ndio maana hata sisi tukaona msafara tu wa timu yetu tunaweza tukawa 50, lakini kwa nafasi tuliokuwa nayo tunaweza tukaongeza na watu wengine ili tufike 100, tuwe wengi wengi kidogo na tukijumlisha na wale wa ubalozi kule, basi walau tuwe na watu ambao tunaweza tukasema 1 2 3 tukaonekana tumezungumza.
Katika hatua nyingine, Hassan Bumbuli ametolea ufafanuzi kuhusiana na hati za uhamisho za kimataifa kwa wachezaji wao Fiston Mayele, Khalid Aucho lakini pia Juma Shaban ambao walikosekana kunako mechi ya mkondo wa kwanza hatua hiyo ya awali.
Hizi ITC ni kwamba hizi zilikuja na tunazo mpaka sasa hivi ninavyozungumza, zipo Yanga wanazo. Kwa hiyo hawa wachezaji wako eligible kucheza michuano mingine yote itakayoanza kuanzia ngao ya jamii kuendelea huko kote watacheza. Kilichotokea ni kwamba hizi ICT wakati zinafika zilifika nje ya muda wa usajili au wa dirisha la usajili la CAF. Kwa mfano, Fiston Mayele na Juma Shabani ITC zao zilipatikana siku ya tarehe 16 mwezi wa 8 saa 8 mchana, wakati dirisha la usajili la CAF lilikuwa linafungwa tarehe 15 saa 6 kamili usiku. Kwa hiyo zilikuwa zimechelewa, ziko nje ya muda. Na ya Khalid Aucho ilifika tarehe 17 baada ya kuwa mambo yote yamekwisha kule FIFA, na FIFA ndo wakatutumia ile. Kwa hiyo imefika ikiwa nje ya muda wa usajili wa CAF. Ndio maana CAF kwa kuwa walikuwa wamefunga dirisha lao wakazuia hawa wachezaji wasicheze kwa sababu wamesajiliwa katika wakati ambao umepita. Lakini kwa sababu CAF wanatoa nafasi kwa usajili mpya kuanzia group stage, maana yake round ya pili, tukishavuka hii round tukaenda tukishinda na hiyo michezo mingine tunaruhusiwa kusajili, basi hawa wachezaji watakuwa eligible kucheza katika mechi hizo zitakazofuatia zote.
Ni Hassan Bumbuli huyo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga. Lakini wakati huu tunaelekea katika kilele cha Simba Day. Klabu ya Simba yenyewe leo imetoa msaada wa fedha wa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala, ikiwa ni sehemu tu ya kurudisha fadhila kwa jamii. Masudi Lihenya anakuja na taarifa zaidi.
Tupo live kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala hapa Dar es Salaam. Ni mwendelezo wa shughuli mbalimbali za kijamii kuelekea siku kubwa kabisa ya Simba Day tarehe 19 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na hapa kuna zoezi ambalo linafanyika hapa hospitalini. Wapo viongozi wa Simba, CEO wa Simba Barbara Gonzalez pamoja na baadhi ya viongozi wa hospitali hii ya Mwananyamala. Kuna tukio hapa linatokea live na tutajua muda si mrefu ni tukio la aina gani na watatueleza ni nini hasa ambacho kinaendelea hapa.
Sisi tunatoa huduma kwa wananchi na tuna mahitaji mengi, na jamii yetu inayotuzunguka ina matarajio mengi sana kutoka kwetu, ukizingatia sisi tunatoa huduma, in fact haturudishi uhai ila tunauchelewesha kuondoka. Kwa hiyo tuna mahitaji mengi sana kwa zawadi hii ya milioni 10 kama walivyosema wametupatia, na lengo lao kubwa ilikuwa ni kuwalenga wamama na watoto. Na kama tunavyofahamu nchi yetu kwa ujumla iko katika mapambano na mikakati mikubwa ya kupunguza vifo vya wamama na watoto. Kwa hiyo kwa pesa hii tutainunulia vifaa tiba ambavyo vitatusaidia kupunguza vifo vya mama na watoto.
Tulianza shughuli zetu za Simba Week. Bahati mbaya tulikutwa na msiba mzito Jumatatu, na leo baadhi ya wadau wetu wako kwenye mazishi kule Iringa. Mwenyezi Mungu amrehemu marehemu Zakaria Hans Poppe, amweke mahali pema peponi. Kikubwa leo tumetoa msaada ya milioni 10 ulivyoona kule mwanzo, na tuliamua tuje Mwananyamala. Kule nyuma tumeenda kwenye hospitali mbalimbali, Muhimbili, sehemu kadhaa, na tumeona kwamba mbona msimu huu tuanze na hospitali ya Mwananyamala ambayo inahudumia watu wengi, na tuanze kwenye wodi ya wakina mama. Maisha ya mshabiki, maisha ya mtu yoyote inaanza kwenye wodi ya wakina mama, na sisi tungependa tusaidie ile wodi, na kule mbele tujenge mahusiano na hospitali na tutafute namna sahihi ya kuboresha mahitaji ya ile wodi, na kule mbele tuendelee kuwasaidia. Tutengeneze program iwe sustainable, ili leo tunaanza na milioni 10 na kule mbele wanaweza kuleta proposal za vitu mbalimbali. Leo tunaweza kuanza na baadhi ya vifaa kama ni vitanda, kama ni godoro, na kule mbele inaweza kuwa kitu kingine kabisa, inaweza kuwa incubator kwa ajili ya watoto. Kikubwa tuko hapa kuanza mahusiano mapya na hospitali ya Mwananyamala, na hii ni mwanzo mzuri. Sisi tunawashukuru viongozi wote wa hospitali ya Mwananyamala kutupokea na mikono miwili, na tunawaahidi kama wanasimba, hii ni mwanzo tu. Msaada wetu haishi hapa, tutaendelea hivi hivi. Tunaomba ushauri wenu ili tuendelee kuwasaidia wakina mama.
CEO wa Simba huyo akizungumza nasi, akizungumza na waandishi habari baada ya kutoa hundi ya mfano ya shilingi milioni 10 kwa odi ya wakina mama na watoto hapa kwenye hospitali ya rufaa ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam.
Tupo katika ile tunasema ni wiki ya Simba ambapo mambo yanazidi kuwa moto kuelekea kilele chenyewe cha Simba Day. Wasanii ambao watasherehesha siku hiyo wametambulishwa na baadhi yao wameanza tambo kwamba Simba safari hii ni kubwa kuliko na moto wake ni mkubwa kulinganisha na zile ambazo watu walikuwa wanazijua. Anazungumzia kikosi cha Simba na wanasema kwamba yoyote atakayekatisha mbele yao ni kufungwa tu.
Mkija tarehe 19 mtapata picha kamili ya tarehe 25. Kitu gani tutakwenda kuwafanya ndugu zetu. Sisi tumefiwa na kiongozi mkubwa sana ndani ya klabu yetu. Mwenyezi Mungu apumzishe salama. Lakini tumesema wana Simba tutatoa sadaka kwa ajili ya Hans Poppe. Na sadaka kwa ajili ya Hans Poppe ni kuifunga Yanga tarehe 25. One team.
Watu kutoka pande zote tuende kwenye sikukuu ya kimataifa, sikukuu ya wacheza mpira, sikukuu ya watu wanaojua soka, sikukuu ya timu ambayo imefanya mapinduzi katika soka la Tanzania. Zamani tulizoea wachezaji wanatoka nje kuja kumalizia soka nyumbani. Simba imeonyesha mfano kwa kutoa wachezaji ghali kuuza nje ya nchi. Pigeni kelele tafadhali kwa Simba Sports.
Navyoifahamu Vunja Bei sipati kusimulia.
Nimetokea Dodoma, Dar es Salaam, Moshi ninakoelekea. Vunja Bei na t-shirt yao Mola ametujalia. Ukiivaa hakika unanukia na uwanjani unaingia, timu yako kushangilia. Timu moja! Timu moja! This is Simba, tukutane pale kwa Mkapa. Hatoki mtu. Hii ndio Simba. Hii ndio Simba. Simba ni yenyewe. Simba ni sisi. Simba ni wewe. Simba sio porojo na ngebe ngebe. Nguvu moja.
Mashabiki wote, usiende kinyonge pale kwa Mkapa. Kamata uzi wa Vunja Bei hapa, uzi mujarabu, 100% pamba AK cotton. Jamani, wataweza kweli? Wataweza kweli?
Kwa mashabiki wa Simba mikoani huko pamoja na viongozi wao wenyewe wanaendelea na mambo mbalimbali, na miongoni mwa mikoa hiyo ni pale Rukwa ambapo wanasema wameamua kuadhimisha wiki ya Simba msimu huu kwa mtindo wa aina yake, ambapo wanatarajia kwenda kuchangia ujenzi wa vyoo vya wanafunzi kwenye moja ya shule mjini Sumbawanga. Taarifa Sami Kisika inaeleza zaidi.
Shamra shamra za wapenzi wa Simba zinaanzia hapa, huku viongozi wao wakiainisha kazi hiyo ambayo inakwenda kunusuru maisha ya wanafunzi hao, ambapo michango itawasilishwa siku ya Simba Day.
Zoezi la kuchimba choo cha wasioona pale Malangali ndio mchango wetu kwa wiki hii sisi kama wana Simba ambao tumeazimia kwamba tufanye zoezi hilo kama mchango wetu wana Simba mkoa wa Rukwa.
Shirikiana na wadau mbalimbali hususan wana Simba, wanachama, wapenzi na mashabiki, tumeamua kwa dhati kuhakikisha kwamba lile tatizo au ile changamoto ya wanafunzi ambao hawana choo katika ile shule tunashiriki kujenga, kuanzia kuchimba, kujenga mpaka kitakapokamilika, ambacho makisio yake ni shilingi 2,200,000.
Licha ya shughuli hiyo ya ujenzi wa choo, wapenzi hao wa Simba wamesema kuwa baada ya kazi zote macho yao yatahamia Azam TV, ambako watakuwa wakimtizama mnyama Simba akikuana na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Tuna usafiri wa kutosha, tuna bodaboda za kutosha, tuna gari la matangazo, tuna magari ya kutosha. Kwa hiyo tunachohitaji tu tujitokeze kwa wingi ili muweze kushuhudia kwamba Simba ni nguvu moja kweli.
Nadhani tunataka tuvunje rekodi katika mkoa wa Rukwa kwamba sisi hatuwezi kuwa tofauti, tuwe tufanane na hao wenzetu wa upande wa pili. Wao walienda kusherehekea ziwani huko Rukwa, ziwa Tanganyika, sisi tunakwenda kufanya mambo makubwa.
Kwa ujumla tumejitoa kwa kiasi kikubwa sana, tumechanga pesa za kutosha, na hiyo siku ya tarehe 19 tumejipanga vilivyo.
Wiki ya Simba huadhimishwa kote nchini, ambapo wanachama wa Simba wataungana kwa ajili ya kufanya mambo tofauti ya kijamii, lakini pia burudani ya soka kwa vikosi vyote vya timu hiyo wekundu wa Msimbazi. Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
MSHIKEMSHIKE viwanjani tarejea hivi punde. Karibu, tumerejea hapa katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Mamia ya wakazi wa mkoa wa Iringa na wapenzi wa soka wamejitokeza kumzika aliyekuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Zakaria Hans Poppe katika makaburi ya Makanyagio yaliyopo Don Bosco manispaa ya Iringa. Joseph Mpangala anakuja na undani wa taarifa.
Zoezi la maziko lilianza katika kanisa Katoliki la Mshindo alipofanyiwa misa ya mwisho, na baadaye ndugu, jamaa na marafiki wakatumia nafasi hiyo kuaga na baadaye kuelekea katika makaburi ya Makanyagio. Murtaza Mangungu ni mwenyekiti wa Simba, anasema kifo cha Zakaria Hans Poppe kimeleta majonzi makubwa ndani ya Simba, hasa wanapoelekea sherehe za Simba Day.
Kama unavyoona, kwanza si utaratibu wa kawaida kuelekea kwenye Simba Day kukiwa hakuna shamra shamra, hamna zile amsha amsha. Mwaka huu yani tunakwenda kwenye Simba Day tukiwa wanyonge kwa kweli, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ameweka mkono wake mbele kwa ajili ya kusaidia Simba. Kwa hiyo na sisi katika hali ya kumwenzi na majonzi tulionayo, kwa kweli hatukuwa na shamra shamra za kutosha, lakini tunaamini kabisa pamoja na haya yote yaliyotokea tutakwenda vizuri na tutafanikiwa kufikisha lengo, na yote ambayo yeye tumeshirikiana naye katika kipindi cha uhai wake basi tutayaenzi kwenye Simba Day.
Lakini nao baadhi ya wakazi wa Iringa na mashabiki wa Simba wamekuwa na maoni tofauti juu ya kifo cha Zakaria Hans Poppe.
Alikuwa ni mtu ambaye yuko focused, mtu ambaye haogopi, anazungumza mawazo yake, lakini kikubwa tena alikuwa anaipenda sana Simba, alikuwa anapenda sana michezo. Na mara nyingi mimi kama kiongozi wa chama na mbunge, mara zote nilipoenda kumomba msaada wa kijamii au wa kusaidia shughuli hata za chama, Hans Poppe hakusita kuzitoa. Nakumbuka hata wakati ananunua ile zimamoto alinishirikisha, na kuna wakati alikuwa amenishirikisha kabisa kwamba alikuwa anataka kununua vifaa vya hospitali.
Ameondoka, ametuachia pengo kubwa sana wana Simba, hasa wana michezo, tasnia ya michezo mkoa wa Iringa, kwa sababu amekuwa akisapoti hata timu yetu ya Lipuli ya wana wa Iringa, amekuwa akisapoti tasnia nzima ya michezo. Kwa hiyo ni pigo letu kubwa sana.
Na sisi kama wana Simba na wana Iringa tunakumbuka, tutaenzi mazuri alikuwa anafanya. Amekuwa ni msaada mkubwa kuanzia mpira wa Iringa, kuanzia Lipuli. Na mimi vile vile nifanikiwa kumfahamu na kumuona kama ndugu na rafiki wa karibu.
Zakaria Hans Poppe alifariki siku ya tarehe 10 na amezikwa leo katika makaburi haya ya Makanyagio. Zakaria Hans Poppe atakumbukwa sana na wapenzi wa soka, hasa wapenzi wa Simba Sports Club. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Na mengineyo, timu za Ujerumani zimeanza vyema katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, Bayern ikishinda ugenini mabao 3-0 dhidi ya FC Barcelona. Gharibu Mzinga na simulizi zaidi.
Timu za Ujerumani kutoka Bundesliga zimeanza na mguu mzuri katika ligi ya mabingwa Ulaya. Mabingwa mara sita wa ligi ya mabingwa Ulaya Bayern Munich na ndio mabingwa watetezi wa Bundesliga, jana waliendeleza ubabe wao katika dimba la Camp Nou dhidi ya Barcelona kwa kuwanyuka mabao 3-0. Thomas Muller alianza kupachika bao la kwanza dakika ya 34 na mchezaji anayeshikilia tuzo ya mchezaji bora wa FIFA Robert Lewandowski aliandika mabao mawili dakika ya 56 na 82. Kwa matokeo hayo, Bayern inaongoza kundi E wakiwa na alama 3, wakifuatiwa na Benfica alama 1, Dynamo Kiev nafasi ya 3 alama 1 na Barcelona nafasi ya 4 bila alama. Mabingwa wa Bundesliga 2008-2009 Wolfsburg walitupa karata yao dhidi ya Lille ya Ufaransa na kuwabana mbavu kwa suluhu katika mchezo uliopigwa ugenini Ufaransa. Muda huu mabingwa wa UEFA msimu mwaka 1997 Borussia Dortmund wanapepetana na Besiktas katika dimba la Vodafone Park jijini Istanbul, Uturuki, mchezo ulioanza saa 1:45 usiku. Mchezo mwingine mkubwa leo utakuwa wa kundi A, utawakutanisha matajiri wa Saxony RB Leipzig ambao watapepetana na wanafainali wa msimu mwaka 2021 Manchester City katika dimba la Etihad nchini England. Mchezo huu utapigwa saa 4 kamili za usiku.
Timu ya soka Geita Gold imesema inatarajia kuanzia mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani Magogo uliopo Geita mjini. Lakini kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Rashid Mhaya anasema ujenzi wa uwanja huo mpya utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.5, na pengine hiyo ni kwa hatua ya kwanza ama awamu ya kwanza, na utakuwa ni uwanja ambao mchakato wake utakuwa ni kituo kikubwa cha michezo ambacho ni mfano wa kuigwa hapa Tanzania.
Ni matarajio yetu raundi ya pili tutaanza kucheza katika kiwanja chetu cha kisasa kabisa ambacho tunakiandaa katika maeneo ya Magogo, kiwanja ambacho mwisho wa siku tunategemea kitachukua idadi ya washabiki zaidi ya 15,000. Kiwanja ambacho kwa sasa tumekiandalia budget ya bilioni 2.4. Kama nilivyosema, tunategemea kikamilika tutatumia zaidi ya bilioni 15.
Mradi wetu umeanza ujenzi tarehe 16 mwezi wa 7. Tunatarajia hatua za msingi zote mpaka kukamilika itafika kwenye tarehe 15 mwezi Novemba. Kimsingi mradi wetu wa uwanja utakuwa na pichi ya majani ya halisi badala ya majani bandia. Uwanja wetu unajengwa kwa awamu tofauti tofauti. Awamu ya kwanza tumeamua kujenga jukwaa kuu. Jukwaa kuu lina uwezo wa kuchukua watu 600 wakiwa juu. Na mfumo wa jukwaa letu lina ngazi tofauti tofauti. Ngazi ya chini ni vyumba maalum ambavyo viko kwa ajili ya utaratibu wa mchezo. Kuna vyumba vya wachezaji viwili, kila kimoja chenye uwezo kuchukua watu 22.
Serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa kesho linataraji kuzindua tamasha la michezo la Tanzanite ambalo litafanyika kwa siku tatu likijumuisha michezo mbalimbali kwa upande wa wanawake. Akizungumza na waandishi wa habari, Katibu Mkuu wa Wizara ya Michezo Dr. Hassan Abbasi anasema tamasha hilo litakuwa chachu ya kukuza michezo kwa wanawake hapa Tanzania.
Baada ya siku nyingi za kuandaa na maandalizi mbalimbali ya tamasha, kesho tamasha letu la Tanzanite, tamasha kubwa na muhimu sana kwa nchi, tamasha linaloenzi soka na michezo mingine kwa kina mama, volleyball, sijui netball, michezo ya jadi, karate na mingineyo. Kesho linaanza, litakuwa tamasha la siku tatu, linaanza kesho kwa kongamano na michezo mingine jioni. Ni tamasha la bure kabisa, watu wote waje. Litaendelea kesho kutwa kwa michezo mbalimbali uwanja wa Uhuru na Mkapa. Litaendelea Jumamosi ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan atalifungua tamasha hili la kwanza, na baada ya ufunguzi wake michezo itaendelea mpaka jioni, soka ambapo Simba Queens itacheza na kombaini ya Taifa Star ya under 23, lakini vile vile kutakuwa na michezo mingine kama riadha. Siku hizi tatu ni siku za kuwapa fursa wanawake
Uzinduzi wa mbio za magari za kitaifa umefanyika mkoani Morogoro ambapo mpaka sasa zaidi ya madereva 14 wameshajitokeza kushiriki katika mchezo huo, huku swala la kiusalama likipewa kipaumbele. Taarifa ya Robert Mayungu inafafanua zaidi.
Mkapa.
Suala la usalama ni muhimu kwa kila mmoja ili mchezo huo ufanyike vizuri. Hivyo kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Fortunatus Musilimu ametoa rai kwa kila muhusika, hususan watazamaji, huku mratibu wa mashindano hayo akibainisha mpangilio wa matukio ya mashindano kwa ujumla.
Haya mashindano ni mojawapo ya vivutio vya watu kuja katika mkoa wetu wa Morogoro. Sasa hivi mkoa wetu wa Morogoro umekuwa ni kivutio cha mambo mengi. Kwa hiyo haya mashindano ya magari ni nyongeza ya vivutio ambavyo tunaendelea kuwa navyo, na sasa hivi niseme tu kwamba mkoa wetu wa Morogoro uko salama.
Jumapili karibuni pale Tungi, tutakuwa na siku nzima, tutakuwa na section 7, kwa maana mzunguko 7. Gari zitakuwa zinazunguka mizunguko 7, zitarudi service, zitafanya service na kumalizia mzunguko wake. Itaanza saa 1:30 asubuhi mpaka saa 9 jioni.
Aidha, baadhi ya wadhamini wa mashindano hayo wanaelezea namna ambavyo mashindano yatakuwa na utofauti na miaka iliyopita.
Ningependa kutangazia umma tarehe 18, 19 watu wajitokeze waje kuona mashindano ya magari na waone upekee ambao utakaweza kuonekana tofauti na mashindano ambayo yaliyopita miaka ya nyuma. Kwa hiyo tunaamini kwamba mashindano yao yatakuwa ni mazuri ya kipekee.
Kwa hiyo tumejitolea kudhamini mashindano kwa sababu tunapenda mashindano na tunapenda michezo, na tunasisitiza kwamba watu wa Morogoro karibuni sana kwa ajili ya kuangalia na kufurahi pamoja katika mashindano haya ya magari.
Takriban miaka miwili imepita bila mashindano kwa klabu ya Morogoro, hivyo kwa wapenzi na mashabiki wajiandae na kujitokeza kwa wingi katika eneo la Tungi siku ya mashindano ili wapate burudani walioisubiria kwa muda mrefu. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Binafsi ni kushukuru, tumekuwa wote hapa tangu mwanzo mpaka sasa, na nikushukuru pia kwa muda wako, lakini kubwa zaidi wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki. Mimi ni Fatma Abdalla Chikao, siku mwema.